Maandamano kwa kiwango ambacho hakijawahi kuonekana nchini Tanzania.
Machafuko hayo yalianza Oktoba 29, siku ya uchaguzi nchini Tanzania.
Video ya kutisha inaonyesha polisi wakifyatua risasi mitaani.
Mamia ya watu walipoteza maisha wakati wa maandamano hayo. Taswira kamili ya kilichotokea ilifichwa na kuzima kwa mtandao kwa siku 6.
Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametetea hatua zilizochukuliwa na vyombo vya ulinzi na usalama wakati wa machafuko ya Oktoba 29 mwaka huu.
Kuna simulizi kuwa Tanzania ni nchi thabiti na yenye amani, lakini
Kukaa kimya hakumaanishi amani.
Shirika la Amnesty International linasema nchi imezama katika moja ya vipindi vya giza katika historia yake ya kidemokrasia.
Wasanii, wanasiasa wa upinzani na wanaharakati wa haki za binadamu wametekwa nyara.
Kwamba tuwaumize wachache ili wengi waogope.
Ni kama ugonjwa wa tauni, ni kama ugonjwa.
Lengo lao lilikuwa kuua.
Nilikuwa sijui kama natoka nikiwa hai.
Walikuwa wakinipiga tena na tena.
Niliogopa sana.
Nilikuwa nawaza, hakuna matumaini hapa, hakuna matumaini ya kuishi.
Ulikuwa usiku mrefu zaidi maishani mwangu. Walituongoza hadi garini, wakafunga mlango na kuondoka.
Tanzania daima huonekana kuwa ya kidemokrasia, lakini ni kwa sababu mara nyingi watu huona juu juu tu.
Walinipiga sana, nilitembea kwa taabu.
Kilichokuwa kikiendelea nyuma ya pazia ni jinamizi.
Tuambie, nani anakutuma? Nani anayekupa ruhusa ya kuisumbua serikali?
Sio wanaharakati wa haki za binadamu pekee au waandishi wa habari au wapinzani, lakini sasa tunaona watu wengine wengi wakitekwa nyara hata bila sababu, kwa kuwa tu kwa namna fulani walijikuta katika upande usio sahihi wa serikali.
Na hata sasa hivi bado nawindwa. Unaishi kwenye hofu wewe, lakini pia hata wanaokuzunguka nao wanaishi kwenye hofu kama wewe.
Ni ya haraka, ni ya kikatili, ni kweli imepangwa vyema na inatekelezwa bila huruma kabisa. Ningependa sana kufanya mahojiano haya ana kwa ana, lakini siwezi kuendelea kuhatarisha na kuwajaribu watu ambao nia yao pekee ni kukuangamiza. Mtu anapotekwa nyara, jambo la kwanza ninalofanya ni kulitangaza kupitia Twitter. Nimekuwa mtu wa kutegemewa. Ni kama kituo cha dharura cha visa vya utekaji nyara. Ni tauni, ni kama ugonjwa. Kufikia sasa tumeorodhesha kesi 200. Kwa bahati mbaya, zaidi ya nusu yao wametoweka kabisa na hatujui walipo.
Kwamba tuwaumize wachache ili wengi waogope. Hata mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa nipotezwe. Chadema ndio chama kikuu cha upinzani. Nilianza kuwa active 2014. Mtu akiwa anakosoa serikali ya Tanzania kwa sasa, kitu cha kwanza ambacho wanajua lazima watanitafuta.
Kesho ni muda mwafaka wa kutumia maandamano haya.
Soka ni mwanachama mwenzangu wa Chadema. Alituma message kwa baadhi ya marafiki zake kwamba nimeitwa kituo cha polisi kwa ajili ya kukagua pikipiki, lakini nina hofu.
Haki ya maandamano ni haki ya kikatiba.
Tangu hapo hatukuwahi kumwona tena.
Jina langu ni Mdude Nyagali.
Mdude alikuwa anatekwa, baadaye wakimtocha wanamtupa.
Tunahitaji katiba mpya.
Mwaka huu alivamiwa na watu wasiojulikana nyumbani kwake. Tangu wakati huo mpaka leo hatujui kama Mdude yuko hai.
Sasa kwa nini sasa hivi hakuna wajibikaji?
Zangu niko na kaka zangu hapa.
Mdude ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanamkosoa sana Rais Samia na serikali yake.
Hii video inakuhusu wewe mwenyewe na sio mtu mwingine. Na ili
Shadrack Chaula alichukua ile picha akaichoma moto akiwa anarekodi video.
kubwa kufanya hii kazi
Alikamatwa akafikishwa mahakamani, faini ililipwa, akatoka. Baada ya kutoka alitekwa na watu ambao hawajulikani ni wakina nani. Tangu wakati huo mpaka leo hajawahi kupatikana.
Safari za magari kama hizi hazikuwa za ajabu, lakini sasa zimekuwa hivyo.
Car journey like this were nothing exceptional, but now they are.
Mimi ni mwanaharakati wa haki za binadamu.
I'm a human rights activist. I engage actively in politics on social media.
Ninahusika kikamilifu kwenye siasa kupitia mitandao ya kijamii.
And because of that, I have to flee from Tanzania.
Na kwa sababu hiyo nililazimika kukimbia Tanzania.
I'm living in a foreign country, but it doesn't mean that I'm safe.
Ninaishi katika nchi ya kigeni, lakini hiyo haimaanishi kuwa niko salama. Ni gharama kubwa, ni upweke, inatisha.
It's expensive. It's lonely, scary. Before June 24, I had a good life until when it came the date when I was being abducted.
Kabla ya Juni 2024 nilikuwa na maisha mazuri hadi ilipofika siku niliyotekwa nyara.
On Sunday 23rd, I was having a date with my brother in Coco Beach.
Jumapili ya tarehe 23 nilikuwa na miadi na kaka yangu katika ufukwe wa Coco Beach.
I've been looking for a house for rent, and I found one through my agent.
Nilikuwa natafuta nyumba ya kupanga na nilipata kupitia wakala wangu.
Suddenly, the agent called me.
Ghafla wakala alinipigia simu. Mtu alikuwa akiishi kwenye nyumba ile ameondoka, kwa hiyo njoo utazame nyumba.
That guy who was renting the house has left, so come and see the house. When you reach at Kimara Korogwe, call me.
Ukifika Kimara Korogwe nipigie simu.
The agent arrived at the station.
Wakala alifika kituoni.
After he climbed the motorcycle, suddenly someone came in on the motorcycle and came, and the guy hung down on my neck like this.
Baada ya kupanda pikipiki, ghafla mtu alikuja na kupanda pikipiki hiyo. Yule mtu alininyonga kwa mkono wake hivi.
The agent was like shivering, like, these guys have been with us since afternoon.
Wakala alikuwa anatetemeka kwa hofu. Hawa watu wamekuwa nasi tangu mchana.
Just please go and talk to them.
Tafadhali tu nenda ukazungumze nao.
They took me to police station known as Oyster Bay.
Walinipeleka kituo cha polisi kinachojulikana kama Oyster Bay.
They didn't take me to the reception.
Hawakunipeleka kwenye mapokezi.
They drive until taking me to the backyard of the police station.
Waliendesha gari hadi nyuma ya kituo cha polisi.
On my phone, it was switched off there at Oyster Bay police station.
Simu yangu ilizimwa katika kituo cha polisi cha Oyster Bay.
Suddenly, the motor car arrived.
Ghafla gari moja lilifika. Wakaanza kuniuliza, "Ehi, Sativa, kiongozi mkubwa serikalini anakutafuta.
They were now starting asking, "Hey, Sativa, the top man from the government is looking for you. Tell us exactly what is it are you doing?"
Tuambie hasa unachokifanya."
I was now trying to look, who is that top man looking for me?
Nikaanza kujiuliza, huyo kiongozi mkubwa anayenitafuta ni nani? Ni nani huyo?
Who is I know a lot of officers because I've been in politics.
Ninawafahamu maafisa wengi kwa sababu nimekuwa kwenye siasa.
How come I don't know this guy?
Inawezekanaje nisimjue huyu mtu? Alikuwa anaongea ni kama anajilazimisha.
He's talking like he's forcing himself.
Jina lako nani?
What is your name?
Una miaka mingapi?
How many years? And then he told the guy, take him and go and stay with him.
Na kisha akamwambia mmoja, mchukue, nenda ukae naye pale.
As I was taken far from that meeting, I was not able to hear or see anything.
Nilipopelekwa mbali na eneo lile la mkutano, sikuweza kuona wala kusikia chochote.
I now heard that motorcar, it is now leaving.
Kisha nikasikia lile gari linaondoka sasa.
Later on now, they told me there are some guys who are coming for you.
Baadaye sasa wakaniambia, kuna watu wanakukujia.
So I was thinking, if I just hear the car, they are the one.
Nikawa nafikiria tu, nikisikia sauti ya gari, basi ndio hao.
It was silent until the morning.
Kulikuwa kimya hadi asubuhi.
And then I heard motorcar arriving.
Kisha nikasikia gari likija.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Madaktari Tanzania Dr. Steven Ulimboka amekutwa amejeruhiwa vibaya baada ya kupigwa na watu wasiojulikana na baadaye kutelekezwa kwenye maeneo ya Mabwepande nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam.
Utekaji nyara si jambo jipya nchini Tanzania. Wakati wa uongozi wa Rais Kikwete, tulishuhudia tukio la wazi la utekaji nyara wakati wa mgomo wa madaktari. Kiongozi wa madaktari Stephen Ulimboka alikuwa mkosoaji mkubwa.
Walimng'oa meno na kucha. Walimtesa. Hilo bila shaka liliendelea chini ya utawala wa Magufuli. Kulikuwa na ukandamizaji mkubwa sana, hasa mashambulizi dhidi ya watetezi wa haki za binadamu, waandishi wa habari na wengine wengi. Lakini tangu mwaka 2021 tunaona kasi ikiongezeka chini ya Samia Suluhu.
Imepita mwaka moja tangu Samia Suluhu achukue madaraka kama rais wa Tanzania na amepiga hatua muhimu katika sekta mbalimbali muhimu za afya, diplomasia, demokrasia na uchumi.
Watu walikuwa na matumaini makubwa kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Walihisi kuwa yuko tofauti na Magufuli na kwamba nafasi ya kidemokrasia na kiraia ingeboreka. Watu walimuona kama mama.
Nataka kuona Tanzania yenye amani na utulivu. Nataka kuona Tanzania yenye nafasi ya kidemokrasia. Leo nimeondoa marufuku ya mikutano ya kisiasa.
Kuondolewa kwa marufuku hayo ni sehemu ya juhudi za sasa za maridhiano ya kisiasa na mageuzi.
Tanzania ilikuwa inaelekea kwenye mwanga, ilikuwa matumaini.
Umekuwa bingwa katika kuhimiza mageuzi ya kidemokrasia nchini humo.
Kwa kiasi fulani kuna mabadiliko, lakini katika nyanja zingine bado ni giza kiasi kwamba huwezi kuona.
Chama kikuu cha upinzani nchini humo Chadema kimesema kuwa kinatarajia kutumia nguvu ya umma kwa mujibu wa sheria ili kushinikiza uwajibikaji wa serikali kutokana na matukio ya kukamatwa, kuteswa na kuuawa kwa viongozi wa upinzani.
Nafasi ya kiraia ilianza kupungua.
Wagombea hawa walioenguliwa ni wa vyama vya upinzani. Hii inatoa taswira gani kuhusu uchaguzi huu?
Haki ya kushiriki au kuchaguliwa imewekewa vikwazo vikubwa. Uhuru wa kujieleza ni mdogo sana na watu wanaishi kwa hofu.
Tumechoka chaguzi ambazo wizi wa kura sasa ni jambo la kawaida. Ndio maana tunasema no reform, no election.
Mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema Tundu Lissu anakabiliwa na mashtaka ya uhaini miongoni mwa mengine matatu. Polisi nchini Tanzania ilisema kwamba Lissu alikamatwa jana mkoani Ruvuma kwa tuhuma za kufanya uchochezi wa kutofanyika uchaguzi mkuu wa mwaka huu wa 2025.
Mkurugenzi wa uchaguzi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi Ramadhani Kailima amesema Chadema imeshindwa kusaini hati ya maadili iliyotakiwa kufanyika siku ya Jumamosi, hivyo kumaanisha kuwa chama hicho kimeondolewa kwenye uchaguzi wa mwezi Oktoba.
Nilienda kwa ajili ya kuonesha solidarity kwa Lissu. Ni siku ambayo polisi walipiga sana watu, waliumiza sana watu. Akaja askari wa kike akaniambia natakiwa ofisini kwa Zonal Crime Officer. Tumefika pale Central, mimi niliingiziwa mlango wa nyuma. Wakachukua simu yangu na wao wakawa wanaomba password ya simu. Nikawa nakataa. Walikuwa wananiambush na makofi. Toa password, toa password. Alitoka yule mmoja akarudi na kitu kama tochi hivi. Akanimulika nacho kwenye macho. Yaani kile kitochi akikumulika hivi kwenye macho, unakuwa kama jicho linatoka kwa nje hivi. Wakaniambia ukicooperate vizuri unaondoka unaenda nyumbani. Akaja yule askari, yule mpelelezi wa kike, akaja na fomu. Hii ni fomu yako, unatakiwa ujidhamini ili uende nyumbani ukamnyonyeshe mtoto. Nasema asante Mungu, naenda nyumbani kumuona mtoto. Tumefika pale counter, akawaambia wale askari, mchukueni mpelekeni ndani. Akaniambia ZCO amesema kesho asubuhi anataka kukuhoji. Nikamwambia basi naomba mniandike kwenye logbook ili ndugu zangu wakija wajue kwamba niko hapa. Akakataa.
Mpaka natoka wakuniambia kosa langu ni nini.
Hawafanyi uitie saini kwenye rejista ili iwe rahisi kwao kuhakikisha hakuna anayejua kuwa uko hapo. Pili, ukifariki wakati wa mahojiano, hakuna atakayewajibika. Tatu, huna ushahidi wowote kwamba ulikuwa unashikiliwa.
Inaonekana mwelekeo unaochukuliwa na Tanzania kwa sasa si mzuri.
Tume ya Ulaya lazima ifuatilie kwa karibu yanayoendelea, hasa kesi ya Tundu.
Hili si tukio la pekee linaloonyesha namna ambavyo utawala huu unawatendea wapinzani wa kisiasa, mashirika ya kiraia, waandishi wa habari, jamii za asili na watetezi wa haki za binadamu.
Habari za asubuhi familia. Hiki ni chumba changu Serena, Tanzania. Nipo Tanzania leo kumuunga mkono kiongozi wa upinzani aliye gerezani. Safari yetu kwenda Tanzania ilikuwa kuonesha hali ya haki za binadamu nchini Tanzania, kuweza kukutana na Tundu Lissu na kuangazia kile kinachomtokea na dunia nzima. Tulikuwa takriban watu 12, kila mmoja akawasili kwa ndege tofauti. Ndege niliyokuwa nayo nilisafiri na Martha Karua, nilikuwa na Lynn Ngugi na Gloria Kimani, na hivyo tukaingia nchini, lakini sisi watatu wa ndege hiyo tukarudishwa.
Sisi watatu tumeshikiliwa na tunasubiri kurejeshwa.
Kisha masaa machache baadaye, Hussein Khalid, Hanifa na Willy Mutunga waliwasili.
Tumezuiliwa hapa kwenye uwanja wa ndege.
Kisha wakarudishwa.
Nilishuka kwenye ndege nikifikiri kwamba huenda nitarudishwa nyumbani. Nikapita uhamiaji na njiani kutoka uwanja wa ndege kwenda hotelini. Mawazo yangu yalikuwa kuhusu kulala. Ni lazima ukabiliane na matatizo ya dunia ukiwa angalau umepumzika vizuri. Nikafika hotelini. Nilijua Boniface tayari alikuwa hapo. Nikamwambia nimefika, kisha nikalala.
Nani anayenitafuta? Simu yangu inapigwa na wakasema kuna maafisa wanaotaka kuzungumza nami chini. Walipobisha hodi, nilikuwa sawa. Mnataka nini? Niko Tanzania, Dar es Salaam, na kuna maafisa nje ya chumba changu. Wamesema wanataka kuniona, lakini hawajasema sababu ya kutaka kuniona.
Unaelewa? Sisi tupo kwenye taratibu zetu za inspection za kawaida.
Inspection kwa usiku wa manane. Siwafunzi kazi, mimi naogopa tu.
Wala huna sababu ya kuogopa.
Huku Kenya watu wanapotezwa nchi hii.
Hakuna kitu kama hicho.
Watu wanashikwa wanapotezwa, mimi naogopa kupotezwa.
Usijali.
Hapana, nina wasiwasi. Nimefanya makosa gani? Nilisema niko tayari kuwapa pasipoti yangu chini ya mlango, mkaikague kisha mrudi. Lakini sikukubali kutoka chumbani mwangu hotelini katika giza la usiku na watu nisiowajua. Nilichukua glasi iliyokuwa juu ya meza hii, nikavichukua viti vile viwili na kufunga mlango wangu hivyo, ili endapo wangejaribu kuvunja mlango, angalau nipate muda wa kuanza kurekodi. Nilikesha usiku kucha kwa hofu kuwa watavunja mlango na sikuweza kupata usingizi.
Nikaamka na kuna simu nyingi zilizopigwa bila kujibiwa. Nikashuka kwenda mkahawani na kuta wengine wote wapo isipokuwa Boniface. Nikampigia simu, akaniambia ninaogopa kutoka nje. Boniface alitakiwa kuondoka siku hiyo. Akasema, lazima niondoke kwenye chumba hiki, lakini siamini mapokezi kuacha mizigo yangu kwa haya yote yanayoendelea. Hapo ndipo nikamwambia kuwa mimi nitakaa usiku mwingine hapa, naweza kubeba mizigo yako. Nikaweka begi lake na kwenda mkahawani, lakini sikumkuta ameketi mezani, na tukamsikia Boni akipiga kelele.
Nilienda chooni. Wakati nilipotoka nikakuta kama maafisa wanne au watano nje ya choo. Nikakimbia nikipiga mayowe. Nikakimbia nikipiga mayowe nikidai wajitambulishe. Jitambulishe.
Niliona maafisa wakimkimbiza Boniface. Kisha nikaenda na kuingilia kati nikasema, tulia Boniface, niruhusu nishughulikie hili. Kile ambacho uhamiaji wa Tanzania ulifanya kujaribu kubaini Unakaa wapi au uliingiaje nchini, hilo ni halali. Tatizo pekee, kwa nini uende usiku wa manane? Kwa sababu sheria yetu iko wazi kabisa. Nikitaka kufanya ukaguzi au kukamatana, napaswa kusubiri hadi saa 12 asubuhi.
Wakasema sawa, ilikuwa makosa, lakini sasa si saa 1 usiku. Tunataka uje nasi ofisini. Hivyo Boniface akachukuliwa. Sasa sisi tukaenda mahakamani.
Wakasema sawa, tunaenda nawe katika idara ya uhamiaji kukuuliza maswali machache. Na nikaulizwa mbele ya wakili wangu, wewe ni nani, wewe hufanya nini, kwa nini uko nchini humu? Nikasema tumekuja kwa kesi ya Tundu Lissu. Kisha akauliza simu zako ziko wapi? Nikasema sina simu zangu. Simu zako ziko wapi? Hapo ndipo yote yalipoanza. Kisha wakasema sasa watarudi hotelini kuchunguza chumba chako. Hawakupata simu zangu, hata begi langu. Basi meneja wa usalama wa hoteli akafika, akatuchukua hadi chumba cha usalama. Wakatuonyesha video yangu na Agatha tukiingia chumbani, kisha nikitoka na begi langu. Na hapo ndipo walipomchukua Agatha.
Hakukuwa na wakati wowote wa kueleza tunapelekwa wapi au kwa sababu gani. Tulichukuliwa kutoka hotelini na kupelekwa ofisi ambayo baadaye niligundua ilikuwa ofisi ya uhamiaji, ambapo nilihojiwa.
Mambo yalichukua mwelekeo mbaya wakati mtu mrefu sana alipoingia. Akaanza kunipiga makofi akasema, wewe ni nani? Unakuja kuiharibu nchi yetu. Kisha nikawauliza kwa sauti ya chini, huyu ni nani? Anafanyia kazi serikali. Kisha akasema, wewe ni mabusu. Mabusu maana yake ni kuwa wewe ni mfungwa. Hapo vitisho vikawa halisi, kwa sababu alinipiga huku na kule, na akasema, kusanya vitu vyako, tunaenda kituo kikuu cha polisi.
Ile selo kwanza ni sehemu ambayo hata adui yangu siwezi kumwombea awepo pale. Kuna kijana aliletwa ambaye kama bahati tu tunatoka naye mtaa mmoja. Alivyonikuta pale akawa anashangaa. Nimeona hapo watu wamekuletea chakula, wameambiwa kwamba haupo hapa, umejizamini, umetoka. Ndo pale nikajua wamenifix. Maana yake ile karatasi walinijazisha ili hata ikitokea wamenipoteza. Maana ilikuwa ni jambo ambalo linaonekana nimepotea, lakini sijapotea kwenye mikono yao. Nilikuwa namuomba Mungu anisaidie nitoke, nikamwone mtoto wangu. Nilikuwa nimepoteza matumaini kabisa.
Baada ya kuingia kwenye gari lile, akili yangu ilitetemeka, hofu, nikijaribu kufahamu ninaenda wapi. Mawazo mengi yakawa kichwani. Baada ya muda fulani wa safari, walianza kujaribu kunifanya niamini kuwa wananipeleka Malawi. Tutakuonyesha milima ya Ilembula. Hivyo wakati ule wanapotoa kofia, ndipo nilipomuona dereva. Uliweza kuona tatuu kwenye mkono wake, na alikuwa pia na nywele ndefu za rasta. Ilikuwa safari ndefu. Walikuwa wakivuta sigara na kunywa pombe. Hatimaye tukafika mahali walipokuwa wananipeleka. Kisha wakaniingiza ndani ya seli. Kisha wakachukua kofia na wakaondoka. Nilipokuwa ndani ya seli hiyo, nilihudumiwa na watu waliovaa sare za polisi.
Tukaenda kwenye kituo kikuu cha polisi.
Boni akaingizwa ndani moja kwa moja.
Wakasema zile simu utazitoa.
Nilipigwa makofi huku na kule.
I was being slapped around, slapped, choked, manhandled.
Nikapigwa, nikanyongwa, nikateswa.
They said that we're going to circumcise you.
Wakasema kuwa watanitahiri.
I said I'm circumcised.
Nikasema nimetahiriwa.
They said we're going to do that again.
Wakasema tutafanya tena.
This guy who came began to beat me at the immigration office, the tall guy in a suit, says, "You'll never see my face again, but you'll never forget my face.
Yule mtu aliyekuja alianza kunipiga katika ofisi ya uhamiaji, yule mrefu aliyevaa suti, akasema, hutawahi niona tena, lakini hutasahau sura yangu. Kwa sababu kile kitakachokupata leo hutakisahau maisha yako yote.
Because what will happen to you today,
Mawakili walipoanza kunitetea, waliambiwa, tutachunguza uzalendo wenu.
When the lawyer started defending me, they were told, "Tutachunguza uzalendo wenyu." I think the lawyers knew what these guys were capable of, and they were scared for their lives.
Nadhani mawakili walijua watu hawa wana uwezo wa kufanya lolote na walihofia maisha yao.
They left us in the den of wolves to be eaten alive.
Wakatuacha katika pango la mbwa mwitu tuliwe hai.
Mawakili wakatoka nje na mmoja wa mawakili akaniambia kwamba wameambiwa waondoke, kwamba sisi tutazuiliwa na wameambiwa waje watuchukue asubuhi. Nikamuuliza, wewe ni wakili unafukuzwa kutoka kituo cha polisi. Hujui hata wateja wako wanashtakiwa kwa kosa gani. Kwa hiyo wanatuzuilia kwa sababu gani hasa? Akasema hajui.
Kwa hiyo nyinyi si wazalendo. Hilo ndilo tamko lililotolewa dhidi yetu, na linatuma ujumbe wa kutisha. Kuwa na wakili wako wakati wa mahojiano ni takwa la kisheria. Kwa hiyo kumwamuru wakili wangu atoke nje kulikuwa kinyume cha sheria. Lakini wakati mwingine tunalazimika kutumia busara. Sisemi kwamba hatuna lawama kabisa, lakini watu wanapaswa kuelewa kwamba mazingira tunayofanyia kazi si sawa na unavyoweza kufanya kazi Kenya au Afrika Kusini au Marekani. Wanapaswa kuelewa kwamba sisi tunafanya kazi kwa tahadhari.
Nikamwambia, sawa, kabla hujaondoka, angalau waombe waniruhusu nipige simu niwaangalie watoto wangu. Nikiwa bado namuuliza wakili wangu maswali, bwana huyu anaingia na anamwambia yule jamaa kuwa alimwambia aondoke. Akasema, kama ungewajali watoto wako, usingewaacha na kuja hapa. Kwa hivyo hutapigia mtu yeyote simu. Dakika chache baadaye wakaniita niingie ndani pia.
This gentleman,
Bwana huyo sikumbuki alianza na nini, lakini nakumbuka aliposema, nitakufunza adabu na utaenda kuandika tamthilia nzuri sana kuhusu Tanzania. Kisha akasema, una watoto? Hii ilikuwa kama mara ya tatu kuulizwa kama nina watoto. Nikajibu, ndiyo, kama lazima ujue. Akasema, wangapi? Wawili. Unataka watatu? Kama unataka watatu, Tanzania iko tayari kukupa.
To do that. Of course,
Bila shaka akilini mwangu nilichukulia hilo kama tishio la ubakaji. Ndiyo, ndipo sasa nikaanza kuogopa. Baada ya kusema hivyo, walisema sawa, tokeni mngoje nje, mimi na Boniface. Boniface alikuwa na hofu. Wakati huu alikuwa kimya kabisa.
Niliweza kuona mwelekeo wa mambo. Akilini mwangu nilijua mambo yangekuwa mabaya zaidi.
Ninakaa naye na anasema, Agatha, tutakufa. Tunakaa pale na watu sita wanaingia.
Hapo ndipo nilijua mambo yamekwisha, tutateswa. Nilijua kuwa itakuwa mbaya. Lakini hata akilini mwangu sikuwahi kufikiria kile kilichotupata kingetupata.
Wanapita na kuingia ndani. Nikaanza kuwa na wasiwasi baada ya kuwaona. Wanatoka na kusema, wewe, wewe, twendeni.
Hivi majuzi polisi walitoa taarifa kwa vyombo vya habari. Kilichoshangaza sana ni wao kusema kwamba matukio mengi ya utekaji nyara ni migogoro ya kibinafsi. Waganga walihusishwa katika baadhi ya matukio. Katika baadhi ya matukio, watu wana madeni na wao hutoweka. Lakini kinachoshangaza zaidi, hakuna hata tukio moja la utekaji nyara wa kisiasa lililowahi kutatuliwa.
Tulisafiri siku nzima na nikapelekwa kwenye seli ambako nilikaa usiku mmoja na mchana mmoja.
We traveled the full day and I was taken to the cell where I spent a night and a day. They came and take me away.
Walikuja na kunichukua.
They told me, today we have the new one.
Wakaniambia, leo tuna mtu mpya.
We call him Mjomba or
Tunamwita mjomba au uncle.
We traveled for almost 3 hours and then we stopped.
Tulisafiri karibia masaa 3, kisha tukasimama.
Down there were sticks, the rods, and bars, panga, and they told me to sit down.
Chini kulikuwa na fimbo, magogo, nondo za chuma na panga. Wakaniambia niketi.
One was recording.
Mmoja alikuwa akinirekodi. Kwa nini unasumbua serikali?
Why do you disturb the government? They started hitting me, hitting the ankles, hitting the knees, down here, the whole part of me, they were hitting me.
Wakaanza kunipiga, wakinipiga vifundoni, wakanipiga magotini. Sehemu hii yote ya chini ya mwili wangu walikuwa wakinipiga.
I was hit badly at the spinal cord.
Nilipigwa vibaya kwenye uti wa mgongo.
You know that feeling when even now when I'm speaking, it's like it's passing through.
Unajua hisia ile, hata sasa ninapozungumza bado inanipitia.
It was a tough hour of my life.
Ilikuwa saa moja ngumu zaidi maishani mwangu.
After then, they told me, okay, for now, we are taking you back to Dar es Salaam, but
Baada ya hapo wakaniambia, sawa, kwa sasa tunakurudisha Dar es Salaam, lakini usiseme lolote, la sivyo tutakuja kukuchukua tena.
don't say anything or we'll come to take you again. You think maybe you are hiding, but we'll find you.
Unaweza dhani umejificha, lakini tutakupata.
We were taken by stairs through the back stairs to the parking.
Tulipelekwa chini kupitia ngazi za nyuma hadi maegeshoni. Walikuwa na bunduki aina ya AK-47 ndani ya gari, bunduki kubwa.
The guys had AK-47 in the car, like big guns. It was a white Land Cruiser.
Lilikuwa gari jeupe aina ya Land Cruiser.
They asked Agatha questions.
Walimuuliza Agatha maswali, nikawaambia Agatha hazungumzi Kiswahili.
I told them Agatha does not speak Swahili.
Wakacheka na kutudhihaki wakisema tutakapomalizana naye atakuwa anazungumza Kiswahili.
They laughed and make fun of us. When they get with her, she'll speak Swahili.
Now when I am put inside that car, I am blindfolded.
Nilifunikwa macho.
I suffocated.
Nilianza kukosa hewa kama siwezi kupumua.
Like I couldn't breathe. I was asking myself, why are you feeling this way?
Nilijiuliza, kwa nini? Huu ndio wakati uliojua ungefika.
Yet this is a moment you knew would come. The work that I do, there's so many threats.
Kazi ninayofanya kuna vitisho vingi sana.
But then I told myself, I didn't know it would come like this.
Sikujua ingekuja kuwa namna hii.
I didn't know it would come in Tanzania.
Sikujua ingekuja Tanzania. Kwa nini?
For what? Then I think I came to a place of accepting, say,
Kisha nikafikia hatua ya kukubali kuwa hili linatokea.
yeah, this is happening. The only regret I had in that moment was that I hadn't wished my children goodbye.
Majuto yangu wakati huo yalikuwa kwamba sikuwaaga wanangu.
They got me out of the car.
Wakanitoa ndani ya gari.
Then at distance, they told me to remove all your clothes.
Kisha wakiwa mbali kidogo wakaniambia, vua nguo zako zote.
So I removed all the clothes. And they said, remove your underwear.
Nikavua nguo zote, wakaniambia vua hata chupi.
Then
Kisha
they lifted me and handcuffed me on a long stick in between two tables.
wakaniinua na kunifunga pingu kwenye fimbo ndefu kati ya meza mbili.
They applied oil on my feet.
Wakanipaka mafuta miguuni, kisha wakaanza kunipiga na kunipiga tena.
And then they would hit me and hit me. They told me I'm making too much noise.
Wakaniambia napiga kelele nyingi. Wakasema nitawaamsha watoto.
I'm going to wake up the kids. So they stuffed my underwear in my mouth.
Wakaniweka chupi yangu mdomoni.
They're playing gospel music in the background, Swahili gospel music.
Walikuwa wanapiga mziki wa Injili kwa nyuma, Injili ya Kiswahili.
I had Boniface screaming.
Nilimsikia Boniface akipiga kelele, wakaongeza sauti ya muziki.
They increased the volume.
Kwa hivyo unafikiri kwamba ulikuwa
So you are thinking that you had come to that level of acceptance, but you haven't.
umefikia kiwango cha kukubali kilichotokea, lakini bado hujafika, kwa sababu sasa unatambua kile kinachokwenda kutokea.
Because now you realize what is going to happen. I was so scared.
Nilikuwa na hofu sana.
Maumivu yalikuwa makali sana, sikuwa na machozi.
It was so much pain. I had no tears.
Mwili wangu uliingia kwenye mshtuko.
My body went to shock. And then they stopped.
Kisha wakaacha.
na kusema, weka moto.
Then said, "Weka moto," which says put fire. So they went to my backside and they opened my butt cheeks and applied oil.
Kisha wakaenda nyuma yangu, wakafungua makalio yangu na kupaka mafuta. Halafu wakaanza kuingiza, sijui ilikuwa fimbo au nini, wakaisukuma hadi ndani kabisa.
Then start putting, I don't know if it was a stick or whatever it was, and they just push it to the very end.
Kisha wakatoa chupi mdomoni na kuniambia nichezeshe kiuno na niseme asante kwa rais wa Tanzania.
They removed the underwear from my mouth and said, I should shake my hips, say thank you to the president of Tanzania. It was a bloody sad affair.
Ilikuwa tukio la kusikitisha sana, kila kilichotokea kilikuwa kibaya sana.
Everything happened there was just ugly.
There are levels to feeling vulnerable and exposed, and this is like the most.
Kuna viwango vya kujihisi mnyonge na uchi, na hiki kilikuwa kilele chake.
You are naked in front of men you don't know, and you are blindfolded.
Uko uchi mbele ya wanaume usiowajua na macho yamefungwa.
They first bring my sweater and put it on my arms and then put handcuffs on top.
Kwanza walileta sweta yangu, wakaifunga mikononi, kisha wakaweka pingu juu yake.
Then they bring my hands and tie them together with my feet.
Kisha wakaichukua mikono yangu wakaifunga pamoja na miguu.
And then somebody puts like wood in between and carries me up.
Halafu mtu akaweka mti katikati na kuniinua.
I think you can prepare for all the dangers of this work, but not that.
Nadhani unaweza kujiandaa kwa hatari zote za kazi hii, lakini si kwa hilo.
There are two people. I didn't know what it was, but shoving something into my rectum, and another hitting my feet.
Walikuwa na watu wawili. Sikujua ilikuwa nini, lakini mmoja alikuwa akiingiza kitu kwenye njia ya haja kubwa na mwingine alikuwa akinipiga miguuni.
Hit my feet, and I would feel the pain here in my brain.
Walikuwa wakipiga miguu yangu na nilihisi maumivu yakipanda hadi akilini.
Yeah, like it goes through my entire body up to the brain.
Ndiyo, ulikuwa ukipitia mwili mzima hadi kwenye ubongo.
They move me to like stand against the wall, and they remove the blindfold.
Wakanisimamisha nikiegemea ukuta, kisha wakaondoa kilichonifunika macho. Cha kushangaza, chumba kilikuwa na mwanga mkali sana.
Shockingly, the room was so bright.
Wanaume watatu walikuwa wameshika simu.
Three of the men were holding phones.
Yule mwanaume mwenye ngozi nyepesi alikuwa akizungumza nami kwa upole akisema, "Agatha, unanisikia?"
The light skinned guy is talking to me nicely and saying, "Agatha, are you listening to me?" Yes. I'm going to ask you questions.
Ndiyo, nitakuuliza maswali, lazima uangalie hapa.
You have to look here. By this time, I had seen Boniface when they took off the blindfold.
Wakati huo tayari nilikuwa nimemwona Boniface walipoondoa kizuizi cha macho. Kwa hiyo niliona angalau yupo hapo.
So I at least see him there.
Ilinipa nafuu kwa sababu sikujua kama walikuwa wamemuua au la.
It was relief because I didn't know whether they had killed him or not.
I was very broken heart.
Nilikuwa nimevunjika moyo sana kwa kumuingiza kwenye matatizo.
I got Agatha into trouble. But at the same time, there was comfort in having her with me because she had less fear than I had.
Lakini wakati huo huo kulikuwa na faraja kuwa naye pamoja kwa sababu alikuwa na hofu ndogo kuniliko.
She spoke her mind, even after they had tortured her.
Alizungumza maoni yake hata baada ya kumtesa.
They blindfolded me again.
Wakanifunika macho tena.
And then he dresses me up
Kisha akanivisha nguo kama unavyomvisha mwanao.
like you dress your child.
Na nilikuwa nawaza, lakini hawa lazima wawe watu wagonjwa.
And I was thinking, this must be sick. It was the longest night of my life.
Ulikuwa usiku mrefu zaidi maishani mwangu.
That night, every time one of those men would move, it was thinking come to do more than they had already done.
Kila mara mmoja wa wale wanaume aliposonga, nilidhani amerudi kufanya zaidi ya yale waliokwisha fanya. Unajua, hayo yalikuwa mateso ya kisaikolojia.
The psychological torture was. And I think different people kept coming to take shifts.
Na nadhani watu tofauti walikuwa wakichukua zamu, kwa sababu karibu watu watatu katika usiku huo mmoja waliniuliza kama nina watoto, na ule msisitizo wao juu ya watoto wangu ulikuwa wa kushangaza sana.
Because about three people in that one night asked me if I have children. And their obsession with my children was
When I slept in that very cold floor, I thought of all the places I could have died, I came to die in Tanzania.
Nilipolala kwenye sakafu ile baridi sana, niliwaza, kati ya sehemu zote ambazo ningefia, nilikuja kufia Tanzania. Nilijiona mpumbavu.
I felt foolish. There's a brokenness that came with that torture that hurts to date.
Kuna kuvunjika moyoni kulikotokana na mateso hayo ambalo bado linauma hadi leo.
Inside the motorcar, at that point I was not even able to put down my legs.
Ndani ya gari wakati huo, sikuweza hata kushusha miguu yangu chini. Kila sehemu ya mwili ulikuwa inauma.
Every part of the body is aching. After a long, long journey, I was thinking like, there's no hope here.
Baada ya safari ndefu sana, nilikuwa nikifikiri hapa hakuna matumaini. Hakuna matumaini ya kuishi.
There's no hope of surviving. We traveled the whole night till morning.
Tulisafiri usiku kucha hadi asubuhi.
They pulled me out the car.
Wakanivuta kutoka ndani ya gari. Kisha nikasikia kutoka garini,
And then I heard from the car, "Piga chuma."
piga chuma. Baada ya hapo nilihisi tu kama,
After that, I just felt like ting,
halafu nikaanguka chini.
and I fell down. It was a shot of a gun that passed from the back of my head here, came on the chin.
Ilikuwa ni risasi iliyopita nyuma ya kichwa changu hapa na ikatokea upande wa kidevu.
I was going out of breath.
Nilikuwa nakosa pumzi.
Kisha nikasikia gari likiondoka pale. Mahali pale nilipopigwa risasi, hifadhi ya taifa ya Katavi, kumejaa wanyama wengi sana. Lengo lao lilikuwa kuua. Sikupaswa kuwa hapa nikisimulia hadithi hii. Nilikuwa nikijaribu tu kujisaidia ndani ya kichaka. Nilienda moja kwa moja mpaka nilipopata barabara. Naomba mnisaidie, kichwa kinauma.
Kwani umepigwa?
Sana, miguu inauma sana.
Unawajua waliokuteka? Wewe ni nani?
Naitwa Edgar Edison Mwakabela.
Aina hii ya kupotezwa kwa lazima imekuwa vigumu sana kuthibitishwa nchini Tanzania.
Nisaidie, kichwa kinaniuma.
Mwaka 2024, nadhani hapo ndipo kulikuwa na mabadiliko Sativa alipotekwa nyara. Alimwona mtu fulani aliyekuja na kumtambua. Na mtu huyo ni Faustin Mafwele ambaye kwa sasa ni afisa wa jinai wa kanda wa Dar es Salaam.
Afisa mkuu aliyekuja kituo cha polisi Oyster Bay siku hiyo, Faustin Jackson Mafwele. Siku ya kwanza nilipozungumza, sikutaja jina lake kwa sababu sikulijua jina lake. Jumapili mwendo wa saa 1 usiku nilipelekwa kituo cha Oyster Bay. Nilitaja serikali na polisi. Siku moja mwenyekiti wa Chadema wakati huo, Freeman Mbowe, alijitokeza na kuzungumza hadharani.
Kumeendelea kuwa na wimbi kubwa la viongozi mbalimbali wa chama chetu, Watanzania wengine wasio wala na sehemu ya vyama vya siasa, wanaoendelea kutekwa na vyombo vya usalama vya nchi yetu.
Na Mafwele alitajwa kama kiongozi wa genge la watu wanaoteka nyara wanachama wa Chadema.
Assistant Commissioner of Police Faustin Mafwele. Huyu ndio mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai katika kanda maalum ya Dar es Salaam. Sativa alikamatwa na kikosi hiki cha Mafwele.
Kwa hiyo, baada ya mkutano huo na waandishi wa habari, nilipata mtu kwenye chaneli yangu ya Telegram akinitumia picha ya Mafwele. Mara ya kwanza nilipoiona picha yake, nilitetemeka kama ilinirudisha kwenye siku za mateso.
Mafwele alipoanza kunipiga kituoni kwa kushirikiana na askari wengine, Mafwele alisema ananifahamu. Wakati vitisho vilipokuwa vikija, ile tohara vilitoka kwa Mafwele. Alisema atanitahiri. Niliposema tayari nimetahiriwa, alisema atanitahiri tena. Hata kuiona picha hii kunanitetemesha. Alikuwa amevaa suti ya kaunda ya bluu, naamini. Nakumbuka hilo vizuri sana.
Nilizungumza na Mafwele kupitia simu ya msaidizi wake. Yeye ndiye aliyekuwa anawahoji Agatha na Boniface. Aliniambia kuwa wao kama polisi hawakuwa na mashtaka yoyote na pia wangesindikizwa kuondoka nchini siku hiyo hiyo. Hilo halikufanyika na kila nilipojaribu kupiga simu haikufanikiwa.
Mara ya kwanza kukutana na Mafwele alipojitokeza pamoja na wakili, ilikuwa wazi kuwa yeye ndiye aliyekuwa kiongozi. Nilipoitwa ofisini mwake, Mafwele aliniambia atanifundisha adabu na kwamba nitarudi nikaandike tamthilia nzuri kuhusu Tanzania. Alisema, una watoto, unataka watatu? Yeye ndiye aliyewafukuza mawakili wetu. Yeye ndiye aliyetuhoji wakati huo. Pia ninaamini yeye ndiye aliyepiga simu kwa wahuni waliokuja kutuchukua baadaye.
Nikiwa ndani nilifanikiwa kutuma ujumbe kwa wakili wangu. Mawakili wangu so wakati wamefika pale walienda wakazungumza na Mafwele. Alikataa, alisema mimi sipo wala hajui chochote kuhusu mimi. Baadaye walivyong'ang'ana naye sana, ndo akaja akatuma mtu akaja kuniita, nikaingia hapo kwenye ofisi ya Mafwele. Ndio nimekutana na Mafwele kwa mara ya kwanza. Akawa ananiuliza maswali. Baadaye Akawa ananiambia leo umefanikiwa, ila tutaonana. Yaani nilikuwa naogopa kiasi kwamba hata wakati natoka pale nilikuwa kila saa tuko kwenye gari, lakini lazima nigeuke nyuma niangalie nani anatufuata. Hakujawahi kuwa na uchunguzi wowote dhidi ya Mafwele.
Mwacheni huru Agatha sasa.
Mwacheni huru Agatha sasa.
Mwanaharakati wa Uganda Agatha Atuhaire aliachwa mpakani mwa Tanzania na Uganda jana usiku.
Kuanzia wakati nilipokamatwa hadi nilipoachiliwa mpakani mwa Uganda, nadhani ilikuwa karibu siku 5. Kwa upande wangu, uzito wa kilichotokea na athari zake halisi zilikuja baadaye sana. Nilianza kushindwa kulala au napata ndoto mbaya. Nilianza kuona maisha hayana maana na pia nilikuwa na hasira na kusikitika kwa sababu hakuna kinachofanyika. Ubakaji ni wanajua kwamba unasababisha maumivu makubwa zaidi, lakini pia unakudhalilisha na kukuona si binadamu. Na nadhani safari hii walipata watu wasio sahihi, kwa sababu ninaelewa vya kutosha kujua kwamba si mimi ninayepaswa kuaibika kwa sababu ya vitendo vyenu vya kinyama. Na wadhubutu kuchapisha video hizo kwa sababu kwangu tunazihitaji. Zitakuwa ushahidi wa uhalifu wao. Huwezi kupata haki kwa kimya. Kwa kweli, usiku huo nilikuwa na wakati wote wa kufikiria na kuzingatia. Kuteswa kwa mfano, na nikajiuliza jinsi watu wanavyofikiria kwamba kuteswa kunaleta matokeo ya kutuliza sauti. Tayari mmefanya mabaya zaidi ya mlivyokuwa mnaweza kufanya. Sioni sababu ya kunyamazishwa. Ninalinda nini kingine?
Baada ya kuteswa kwa ukatili huo, niliingizwa kwenye gari kwa masaa mengi na nilidhani niko na Agatha, nikiwa na Agatha ndani ya gari hilo, lakini yeye hakuwa ndani ya gari hilo. Waliendelea kuendesha, kisha wakasema tutakupa pesa uende nyumbani. Walinitoa pingu, kizuizi cha macho bado kilikuwa. Walinirusha nje ya gari na kusema usifungue hadi tutakapoondoka. Kisha waliondoka kwa kasi mno. Tulikwenda Tanzania salama bila kuumia na tukarudi tukiwa tumeumia kikamilifu kimwili na kihisia. Wanazungumza Kiswahili kizuri kilichopambwa, kinasikika kama shairi, lakini wanakutesa na kukukandamiza katika shairi hilo. Niliporudi nilitaka kupotea. Nilirudi, niling'ang'ana na changamoto za kujitoa uhai. Nilirudi, niling'ang'ana na changamoto ya kutumia pombe. Wakati mwingine ninapokuwa kimya na peke yangu, huzuni nyingi hujitokeza na maumivu makali. Kwa hivyo lazima niendelee kupigana na maumivu na huzuni ili kuishi na kuendelea na mapambano. Nilitaka ripoti yangu ya matibabu ijulikane kwa umma kuhusu walichotufanyia. Magurudumu ya haki yanasonga polepole, lakini siku moja tutapata haki.
It's hard to get accountability.
Ni ngumu kupata uwajibikaji katika eneo hili, lakini watu hawawezi kuendelea kutenda uhalifu huu milele. Wakati fulani lazima walipie.
Siku nitakapoingiza mguu Tanzania ndio siku nitakuwa nimekufa, lakini kutakuwa na wakati ambapo nchi itakuwa salama. Hiyo ndiyo imani pekee niliyonayo.
Tanzania ambayo cha kwanza itakuwa inaheshimu haki ya mtu kuishi. Mtu awe anaweza kuishi bila hofu. Itachukua muda, ila najua tutafika.
Tanzania, kufuatia uchaguzi wenye utata, Samia Suluhu Hassan ameapishwa kuwa rais kwa muhula wa pili. Sherehe iliyofanyika kwenye uwanja wa maonyesho ya kijeshi ikionyeshwa tu kwenye TV ya taifa. Hassan alishinda uchaguzi kwa karibu asilimia 98 ya kura. Rais Hassan amesisitiza kuwa uchaguzi ulikuwa wa huru na wa haki.
Lakini ripoti za waangalizi kutoka jumuiya mbalimbali zinasema kuwa uchaguzi huu haukuwa huru wala wa haki.
Mamia ya watu wameshtakiwa kwenye kesi ya uhaini kwa kushiriki kwenye maandamano, kosa ambalo lina adhabu ya kifo.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambacho kiongozi wake Tundu Lissu yuko rumande kwa mashtaka ya uhaini, kilipinga matokeo hayo na kudai kuwa uchaguzi huo ni kejeli kwa demokrasia.
Baada ya mauaji, swali ni nini kitatokea sasa kwa rais wa Tanzania na wananchi wake?